Ondoka sasa watumishi. Mpaka sasa msikilizaji, sijamuona Gondwe. Mheshimiwa Gondwe. Namna gani hapa? Nilikuwa nataka niseme sijaona Gondwe akigusa mpira. Mara tukio likatokea hapa. Mbwana sasa yuko. Sasa namna gani? Msikilizaji, utaniwia radhi kidogo, burudani iliyopo hapa ijaninyima kucheka. Dennis Nyiraa sasa naye anaondoka sasa huko huko kumtafuta nani huyu? Msita Mneki huyu. Mneki kumbe yamo bwana. Haya, namna gani hatari kule. Wakati huo namuona kipa DC Apson anatoka kabisa kwenye lango. Haya. Mtangazaji werudi tu tuje tutangaze tu. Haya. Anakwenda kurusha kule. Wakati huo na diwani wa kata ya Makura diwani wa kata ya Mtinko hapa Bilali bado sijaona akigusa mpira. Mpaka sasa diwani Bilali sijaona. Hatari kule. Namna gani? Msita anawatanguliza chama hapa. Msita anawatanguliza chama hapa. Siku zote baba ni baba. Siku zote sikio haliwezi kuzidi kichwa, siku zote wanasema hivyo. Watu haya wanakuja, sio kinyonge hapo. Mbwana naye sasa anaondoka sasa, Mbwana hatari kule. Haya, Msita sasa nao mpira Msita anaondosha kwenye hatari, lakini bado nao Watumishi FC. Haya, Msita anaondoka. Msita mshambuliaji hatari namna gani? Haya, Kashinje. Peter Kashinje, hatari fire. Mzee wa hatari fire. Peter Kashinje. Peter Kashinje anachafara hapo namna gani kwenye defense, anakosa mpira ule. Mheshimiwa DC Apson anawakilisha uzuri kabisa, hajafungwa mpaka sasa hivi. Amefungwa tayari. Kabisa.
Sio haba.
Haya, amekwisha anza sasa Msita. Huyu Msita itabidi akapunguze uzito tutumweke kwenye Black Star pale. Anaujua ujua. Haya, Gondo kwa mara ya kwanza anagusa mpira pale. Haya, anaondoka sasa Tumishi. Kashinje namna gani anatengana na mpira pale. Haya, namna gani? Haya. Kuna mwamba hapa akitaka kupiga huo mpira na Msita sasa. Haya, nyingine hiyo anapiga ndefu kule kweli kweli, mashariki mwa dimba wanakimbilia sasa watumishi. Watumishi wakiwa wako nyuma sasa wanajikongoja bao 1-0. Sasa wakati huo mkurugenzi wa Singida Plus ndugu yangu Willy Chambua, ole wako usimpate picha. DC wa Ikungi Apson kwenye lango pale. Hiyo picha yake ataitaka nakwambia.
Ameupata, ameupiga mpira
Ndio.
Haya.
DC hapo.
Wanaondoka sasa Bilali. Bilali kwa mara ya kwanza anapiga mtu fanya nini? Paka rangi pale namna gani Mneki? Amesimama uzuri na chama chake hapa. Haya, Kashinje anampiga Mneki chengo pale. Namna gani hatari kule? Haya, bado Mbwana Mkingule namna gani ingiza maneno kule.
Goal kick.
Ilikuwa sijamuona hapa Chifu Mgoto.
Tupate maneno kwa wadhamini. Shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu. Ndugu mwananchi, kumbuka lengo la bonanza ni uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uandikishaji na uboreshaji wa daftari la wapiga kura utakaoanza tarehe 25 mwezi wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10. Mtangazaji, tafadhali unaweza kuendelea.
Haya, asante sana wadhamini kwa tangazo hilo ama maneno mazuri kutoka studio. Wakati huo nilikuwa nasema nimemuona Chifu Mogoto, mchezaji ambaye kipa ambaye mpaka sasa hivi ana clean sheet.
Wakati huo DC wa Ikungi Thomas Yapson akianzisha mali huku nyuma. Hebu ngoja tuone akianzisha mali hiyo namna gani? Haya, ameanzisha kwa mpinzani huko namna gani? Haya bwana.
Wajiandae Red Scorpion, nitawaambia watangaze wakiwa tangaza mpira, ukimaliza tu waingie wale, huku tunafanya mapumziko ya kukimbiza biashara zingine, sawa?
Haya bwana.
Nitawaambia watangaze.
Naambiwa wajiandae Red Scope. Scorpion. Red Scorpion. Na minyenye. Sijui ni minyenye ipi hiyo. Minyenye A au B wataniambia. Lakini Kashinje alitaka kujiweka kabla ya goalkeeper kufanya maamuzi ya hatari pale. Minyenye B watajiandaa kukipiga dhidi ya Red Scorpion. Hawa ni nge wekundu, tutakuja kuona nao maajabu yao. Haya. Kwa kweli mtangazaji, inabidi uandaliwe mbavu zingine za ziada, la sivyo tu hapa mambo yatakuwa mengine. Sasa Mbwana Mkinkule naye bwana, haya tuone watumishi watafanya nini, namna gani? Amepiga ndefu sana hiyo kwake Mgoto. Mgoto ana hana mbambamba bwana. Haya, mashariki mwa dimba sasa, kimbilia kule. Haya, watumishi hawa ni chama wanaondosha kwenye hatari. Wakati huo namuona Mneki hapa kama pumzi imeshakata simuoni tena. Haya. Ingiza Majalo huku, wakati huo namuona makamu mwenyekiti anafunga tu viatu pale. Mchezaji mwenye suti, mchezaji pekee mwenye suti uwanjani. Haya. Anaondoka Peter Kashinje. Kwa sasa hivi kwa utulivu. Haya, kwenye deep freezer hapo sasa DC Gondwe. Haya sasa. Kumbe yamo bwana. Yaliyomo yamo. Haya sasa DC na mwenyekiti sasa. DC nani sasa hapo? DC.
Makofi kwa Godwin Gondwe jamani, yuko vizuri.
Haya.
Mkuu wa wilaya huyo.
Jiraa kule. Jiraa. Haya sasa naondoka Gondwe sasa. Gondwe mchezaji hatari kule namna gani? Haya, mwenyekiti safari amesema hawezi kila siku kawili mpira hapa. Haya, wanaondoka sasa chama hili CCM Singida DC hiyo. Haya, wanaondoka. Haya sasa mtangazaji mwenzangu huyu sasa tuone atafanya kitu gani, namna gani? Naam. Hatimaye chama kimethibitisha kwamba sikio haliwezi kuzidi kichwa. Kwako studio.
Asante sana. Ikiongozwa na Mneki Msita, wamefanya mambo mazuri, wameigaragaza timu ya serikali ambayo ilikuwa ikiongozwa na Mheshimiwa DC kutoka Ikungi, Mheshimiwa.
Haya, Red Scorpion pamoja na Minyenye B.
Wakati wanaingia,
Minyenye B na Red Scorpion sasa ni nafasi yenu kuchukua nafasi uwanjani hapa.
hongera sana.
Wakati unamuona hapo goalkeeper
Mtangazaji, asante sana mtangazaji.
Thomas Jackson, goalkeeper wa ni rasta kumbe zimekosekana, la sivyo angekuwa kipa.
Asante sana kwa viongozi wanakuwa
Mambo.
mwenyekiti wa kumbuka lengo kubwa la bonanza hii ni uhamasishaji wa uchaguzi ambao unaendelea. Kumbuka mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Usikose kupiga kura kumpata kiongozi wa serikali za mtaa. Lakini pia katika uchaguzi huu wa serikali za mtaa tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 27 mwezi wa 10 kutakuwa na uandikishaji.